Ashrafil mursalin sayyiduna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwanza kabisa, kwa niaba ya ukhti zetu wa Muadh, tumshukuru Allah kwa kutupa taufiki ya kuweza kukutana hapa jioni ya leo, na vile vile tumshukuru Allah kwa kumwezesha ndugu yetu Othman Maalim kuwa na sisi jioni ya leo ili kutupa yale alionayo min alquran wa sunna. Hakika ndugu yetu ambaye ni dai, ni ustadh, ni imam, shughuli zake ni nyingi sana, lakini alhamdulillah tulipomuomba kwamba aje hapa awe na sisi jioni ya leo, ametenga shughuli zake nyingi na alhamdulillah amekubali kuwa na sisi. Kwa ufupi, ndugu yetu Othman Maalim ni ndugu yetu ambaye amezaliwa hapa Kenya, amesomea hapa, amesoma Mahad Kisauni na vile vile amewahi kusomesha katika Islamic Teachers College Mikindani, na baadaye akaelekea huko Zanzibar, ambaye ni imam, ni dai katika mji wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie, ampe siha na ampe taufiki ya kuendeleza dawa yake. Nafikiri mara nyingi tumemsikia katika CDs, lakini leo inshallah tumempata live. Kwa hivyo sipendi kuchukua wakati wangu mwingi, wakati wenu mwingi. Inshallah tuwe na utulivu tuweze kuyasikiza yale ambayo ametuletea kwa jioni ya leo. Vile vile ningeomba pia ukhti zangu na mama zangu, simu zetu tuzime ili tuweze kuwa na utulivu katika kusikiza muhadhara huu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ahsantum wa jazakallah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu mama zangu, dada zangu wa Kiislam na ndugu zangu, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, furaha yangu ni kubwa kwa siku ya leo kupata fursa ya kuongea na mama zangu na dada zangu katika Uislamu ndani ya mji wa Mombasa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki juu ya kazi zetu tunazozifanya ziwe kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu. Atufanyie wepesi katika kila zito na atufanyie wepesi katika kila ambalo tunalifanya. Mwenyezi Mungu atulipe kheri katika hayo, fa innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu ambayo ametupa, dini ambayo tunajifakharisha sisi kuwa Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenadi katika Qur'ani kuisifu kwamba hii ndiyo dini, inna ad-dina inda Allahi al-Islam.
Akasema tena katika aya nyingine, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa siku ya Kiyama na atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Ni uzuri ulioje kwetu sisi kwa kukubaliwa kwanza tukawa Waislamu, alafu tunaomba tukubaliwe yale tunayoyatenda ndani ya Uislamu. Uislamu ni dini ambayo wa mwanzo katika salafu saleh walikuwa wakijigamba na Uislamu wao, wakijifakhirisha kwa Uislamu wao. Wengine walikuwa wakiulizwa man anta, wanasema ana ibnul Islam, wewe ni nani? Unatoka wapi? Umezaliwa wapi? Babako ni nani? Kabila lako ni nani? Alikuwa akisema ana ibnul Islam wa kafa bil islami fakhran, mimi ni kijana wa Kiislamu na imetosha kwamba Uislamu ndo fahari yangu kubwa, inatosha. Sayyiduna Usama ibn Zaid, mwanawe Zaid ibn Haritha, historia inatuambia baba yake alikuwa akiitwa kipenzi cha Mtume, hibbu Rasulillah, hibbu Rasulillah. Huyu ni mtu wa pekee katika historia ya Kiislamu aliyeitwa kipenzi cha Mtume, kwa maana Mtume alikuwa anampenda sana Zaid ibn Haritha. Alizaa mtoto kutoka kwa mke anaitwa Ummu Aiman. Ummu Aiman historia yake ni kubwa katika kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mama yake. Zaid ibn Haritha alimuoa Ummu Aiman akamzaa Usama ibn Zaid. Inasemekana Usama ibn Zaid ni katika watu ambao kimaumbile yao, sura, hakuwa mtu mzuri wa sura, hakuwa mzuri wa sura Usama ibn Zaid. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea Usama ibn Zaid nguo alokuwa Mtume akiitumia kwa kuivaa, joho. Nguo hii Mtume aliinunua bwana mmoja anaitwa Hakimu ibn Hizam, mmoja katika akribai wa Bibi Khadija. Aliipata nguo hii inauzwa sokoni, lakini ilikuwa ikiuzwa ghali sana, kwa sababu ilikuwa ni nguo ya mfalme Dhi Yazin wa Yemen. Wakati inapigwa bei nguo ile, Hakimu ibn Hizam akaona niinunue, lakini wakumpa nguo hii ni nani? Kwa sababu ni nguo ya mfalme, na sisi katika Jaziratul Arabia tuna mtu ambaye tunamheshimu sana kama watu wanavyoheshimu mfalme wao, basi hii nguo inaweza akaivaa yeye. Nguo ya mfalme wa Yemen hii iliwahi kununuliwa na ikafikafika mpaka akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaivaa mara moja, mara mbili, kisha baadaye naye akaivua akamvisha Usama ibn Zaid. Siku moja Usama akawa anapita katika soko la Madina huku ameivaa nguo ile, anaonekana anapendeza. Bwana mmoja akamsimamisha akamuuliza, thaubu man hadha ya Usama, hii nguo ulioivaa ni ya nani? Mbona wewe na nguo hii tofauti? Usama akamwambia, hii nguo nimegaiwa na Mtume, lakini nasikia ilikuwa ni thaubu maliki Yaman, nguo ya mfalme wa Yemen Dhi Yazid. Yule bwana akamwambia Usama kama kumcheza shere, thaubu maliki Yaman talbasuhu anta ya Usama, wewe una sura ya kuivaa nguo ya mfalme wa Yemen ewe Usama? Vipi mtu kama wewe mwenye sura mbaya kama hii ukavae nguo ya mfalme? Usama alijibu akamwambia, liannani khairun min maliki al-Yaman, Nimeivaa nguo hii kwa sababu mimi ni bora kuliko mfalme wa Yemen. Wa abi khairun min abihi wa ummi khairun min ummihi, na baba yangu ni bora kuliko baba wa mfalme wa Yemen, na mama yangu ni bora kuliko mama wa mfalme wa Yemen. Liannani muslim wa abi muslim wa ummi muslima. Na hayo yote kwa sababu lolote ni sababu mimi, baba, wazee wangu sote ni Waislamu, wale hawakuwa Waislamu. Kwa hiyo fahari kubwa sisi tunaweza kujifakharisha juu ya Uislamu wetu, na amepata saada kila mtu anayekwenda mbio kwa ajili ya Uislamu, kama mnavyokwenda mbio nyinyi. Taasisi ya Muadh Welfare, nimepata information kidogo tu kwa al-akh juu ya juhudi mnazozifanya, wallahi ni za kupigiwa mfano, na namwomba Mwenyezi Mungu mufanikiwe katika jambo hilo, kwa sababu ni wachache katika umma wa Kiislamu katika nchi yetu na nchi zetu, naweza kusema Afrika Mashariki yote, wanawake wanaofanya jitihada kama mnazozifanya. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika hilo. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo juu ya Uislamu wetu kwamba tunapaswa kujifakhirisha kwa Uislamu wetu kwa sababu ndo kitu cha pekee ambacho kama mtu ana haki ya kujifakhirisha nacho basi ni Uislamu na imani yake. Baadaye inaingia katika sulbil maudhu, na maudhui yangu ya leo nitaongelea juu ya tawasul fima bainana au taamul fima bainana, sisi kwa sisi, namna ya kuwasiliana na kuamiliana na kujenga daraja kati ya wanadamu kwa wanadamu. Ikumbukwe kwamba Mtume alipofika Madina, kitu cha kwanza alijenga msikiti. Limadha? Liannahu kana yuridu an yuaqida silatan baina alibadi wa rabbil ibad. Lengo la Mtume kujenga msikiti Madina, ambapo ndo kitu cha kwanza, ilikuwa nataka kujenga daraja la mawasiliano kati ya Allah na viumbe wake. Lazima hilo niwe jambo la kwanza katika maisha ya mtu. Idha al-imanu daa fala amanu, idha al-imanu daa fala amanu, imani ikipotea na amani pia haipo. Wala dunya liman lam yuhyi dinan, na hatopata raha ya dunia mtu ambaye hana dini. Waman radiya alhayata bighairi dinin faqad ja'ala alfanaa laha qarina. Muhammad Iqbal, mshairi kutoka India, anasema maneno haya: bila ya iman amani nayo haipo. Sasa kitu kikubwa alichokifanya Mtume mwanzo anaingia Madina ni kujenga daraja ambalo kutakuwa na muwasala baina alibadi wa rabbil ibad, waja wa Mungu na Mungu wao, kuwe na communication, mawasiliano. Na hiki ni kitu kikubwa, na Mwenyezi Mungu daima analizungumza hili kwamba sisi tusijali, tuhisi ukaribu wake wakati wowote, tuhisi kuwepo kwake wakati wowote, tumhitajie yeye wakati wowote, tusigeuke kulia wala kushoto, likitupata la kutupata tuseme ya Allah. Na wakati alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqaribun rabbuna fanunajih au baidun rabbuna fanunadih, Mola wetu yuko wapi? Mmoja anauliza. Watu walikuwa na hamu ya kujua Mungu yuko wapi wapate kuwasiliana naye. Yuko karibu tupige tuseme polepole, au yuko mbali tupige kelele? Bwana Mtume hakujibu swala hili, alijibu mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa ni suala muhimu sana ambalo linahusu atawasulu fima bainahu. Akasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, wa idha sa'alaka ibadi fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, niko mbali, niko karibu, waambie mimi niko karibu. Na utakuta aya hii ni tofauti na aya zote za suali.
Zilizokuja katika Suratul Baqara, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj yasalunaka madha yunfiqun qul al'afw yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid yasalunaka yasalunaka yasalunaka, zote anaambiwa qul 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 qul. Lakini alipouliza mtu kuhusu kati yake na Mwenyezi Mungu, ilikuja jawabu bila ya qul. Aidha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, direct, mimi niko karibu. Hata mtume hakuambia waambie, Mungu alijibu mwenyewe, niko karibu nao. Lile daraja la yeye na sisi liko karibu sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu alichokifanya ni kujenga msikiti, msikiti ambao waja wa Mungu watakuwa pale wawasiliane na Mola wao jalla jalalu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ilikuwa ni aqdu silatin baina alibadi walibad, baina nnasi anfusihim, ni kuunganisha watu sasa wao kwa wao, washapata kuwasiliana na Mola wao, sasa kuna mawasiliano kati yao wao wenyewe kwa wenyewe. Hilo linahitajika kwa sababu tunakaa sote, tuko pamoja. Na ndani ya nchi ya Madina ambayo ndio nchi ambayo iliasisiwa dola ya mwanzo ya Kiislamu, aloishi Mtume katika nchi hii kwa muda wa miaka 10, baada ya kuishi Maka kwa muda wa miaka 13 takriban miaka 23 yote ameishi ndani ya risala Rasulullah. Kigawanyo chake ni aina hiyo, lakini kitu alichokifanya alipofika Madina, mambo mawili makubwa: kuweka mawasiliano kati yetu na Allah na kati yetu sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi, akha baina almu'minin. Vitabu vya history vinasema Mtume aliambia haya taahu, kila mmoja ageuke amkamate ndugu yake, aseme wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwenzangu, hata kama hakuzaliwa naye ni ndugu yake katika dini. Faakha baina almu'minin, hilo likatokea, na kuanzia siku hiyo kila mmoja akamuona mwenzake ni nduguye, na udugu huu waliupa kipaumbele baadhi ya masahaba. Ndipo mnaposikia kwamba mtu alimchukua ndugu yake akamwambia, mimi nina mashamba mawili, lako hili na la kwangu hili. Mimi dhu mali, na mali nyingi sana, nazigawa nusu mbili, ya kwako hii, ya kwangu hii. Walifika mpaka kushea kitu ghali katika maisha ya mtu. Mtu alikuwa na wake wawili akamwambia mwenzake, mimi tizama, unayeridhia naye nitampa talaka, akimaliza utamuoa wewe. Ilifika hadi hiyo, haijawahi kuonekana katika maisha ya Waislamu kama ilivyoonekana siku hizo. Silatan baina nnasi anfusihim, mawasiliano wao wenyewe kwa wenyewe. Na bado hapo hakujawa na mawasiliano. Hii ni introduction ya vipi Waislamu wawe wao kwa wao. Utaona aya za Kiislamu za Qur'ani zinaeleza ndani ya Qur'ani kila wakati umuhimu wa udugu na umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, huku katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Hizi zote ni aya zinazohimiza umoja pamoja na udugu, na ndani ya umoja na udugu ndo kunapatikana mawasiliano, ima mazuri au mabaya. Unaweza ukakuta watu ni ndugu wanaokaribia 25 mpaka 30 mpaka 50, lakini namna walivyoishi udugu wao ni kama baitul ankabut, hauna nguvu, ni kama nyumba ya buibui, ukipuliza hivi unadondoka. Hawana maana kwa sababu hawako kitu kimoja, hawapendani na hawana future katika dunia hii. Na utapata wengine ni watatu tu, lakini jinsi wanavyopendana, wanavyoheshimiana, wakajenga mazingira ya wakaonekana wana nguvu, utadhani ni watumia daiman. Hivi ndivyo watu wanavyoenda. Na sisi Waislamu ni community kubwa sana, na utaona community yetu hii haina mustakbal au haina nguvu au haina maendeleo, ni kwa sababu zile channel za sisi kuwasiliana na kuamiliana tumezikosea au tumezipuuza au hatuzitaki kabisa. Kila mmoja anakaa nafsi nafsi.
Utaona big community kama ya Kiislamu leo inashindwa kufanya jambo dogo, lakini kuna community nyingine ndogo ndogo tu za kikabila kabila tu, taasisi ndogo ndogo zinafanya maajabu kwa sababu ya ule umoja wao na kukamatana kwao. Na ndio maana Mtume akasema kwa kusisitiza, na sijui kwa nini maneno matukufu yanadondoka. Mtume anasema mathalul mu'minina fi tarahum fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, Waislamu mfano wao katika kuoneana huruma na kupendana kwao na kusikitikiana kwao, kamathali ljasad, Waislamu watakiwa wawe kama mwili mmoja, kiwiliwili. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhumma, huo mwili kinapouma kiungo kimoja tu kama sikio au jino au kidole, basi mtu huyu atakesha yeye mzima, kwa sababu huku jino linauma, usingizi hutopatikana kabisa, macho yatashiriki, moyo utashiriki, kila kitu kitashirikiana, kwa sababu ndugu yangu anaumwa katika mwili wa mwanadamu. Mtume anasema ilikuwa Waislamu wawe kama mwili huo. Anaumwa mtu kwa sababu Muislamu mwenzake limempata la kumfanya asikitike. Niaminini ndugu zangu kina mama kwamba leo kuna baadhi ya Waislamu wanafurahi kwa yanayowapata ndugu zao wengine Waislamu, wanachekelea kwa sababu wengine wanapata tabu. Huu ndugu waliouandika Mtume namna hii uko wapi? Na tena Mtume anasema almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo, ni kama ukuta. Ukuta huu usingekuwa ukuta isipokuwa ni labinatun fauqa labina, ni tofali juu ya tofali. Sasa tofali ndo mu'min, juu ya tofali lingine ndo mu'min, wale wanajenga ukuta baadaye. Ukuta ule unakuwa very strong, hata mtu kutaka kuvunja hawezi, ataumia yeye. Ndo Uislamu unatakiwa uwe. Picha hii Mtume aliionyesha katika nchi ya Madina. Na Madina kulikuwa hakuna Waislamu peke yake, kulikuwa na mushirikina, mushriki Madina, Waarabu wa pale, kulikuwa na Mayahudi ambao wao si Waislamu, lakini Mtume hakuwafukuza. Angalia, Mtume alijua hawa ni watu, na pia kuna fikra ya taayush fima bainana, tunaweza tukastafidi kutoka kwao na wao wakastafidi kutoka kwetu, na pengine tukawavuta wakaingia katika Uislamu. Mtume akaandika katiba na wathika ya vipi tutaishi sote, Waislamu, ushirikina, wasiokuwa Waislamu na Mayahudi ahlul kitab. Ndipo pale ukisoma vitabu vya historia utapata Bwana Mtume SAW salam aliandika katiba au wathika ama agreement ya vipi tuishi sisi kwa sisi, tusaidiane katika nini. Hii ni nchi yetu sote, akija adui tunapaswa sote tumzuie. Ikitokea jambo linatuhusu sisi, hakuna mimi Muislamu wala yule si Muislamu, tushirikiane. Na hawakufukuzwa Madina isipokuwa baada ya khiana walizozifanya Mayahudi kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya Mtume alikuwa amelenga pale pale, ataayush wa taamulu fima baina nnas, kuamiliana na watu. Mama zangu watukufu, fani ya kuamiliana na watu aliiweza sana Mtume, na kiongozi yoyote kama hakujifundisha fani ya kuamiliana na watu hafiki mbali katika uongozi wake. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu viongozi wa taasisi ya Muadh, Mwenyezi Mungu awajalie miongoni mwa viongozi wanaojua kuamiliana na watu, kwa sababu kuishi na watu kazi kubwa sana, kazi kubwa, kwa sababu kazi hizi hizi unazozifanya kuna watu tayari wanaweza wakakufikiria vibaya, wakati wewe umejitolea, hulali kwa ajili ya kazi ya Allah, huli vizuri kwa ajili ya kazi hiyo. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Mtume hakustarehe, Mtume hakulala. Kila kukicha Mtume alikuwa anafanya kazi hii, na yalimpata ya kumpata. Yoyote unayoyajua wewe, Mtume yalimpata katika kashfa, matusi, kejeli, kila aina ya mambo. Sababu ni yeye anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na pengine yanaweza yakatoka katika familia yako kama yalivyotoka katika familia ya Bwana Mtume. Mtume anapita markiti sokoni, anasema qulu la ilaha illa Allah. Nyuma yake yuko mtu anasema la tusaddiquhu fa innahu majnun. Anasema semeni la ilaha illa Allah, nyuma yake yuko mtu anasema msimwamini, ana wazimu huyo. La ilaha illa Allah semeni, huyu nyuma yake anasema ana wazimu huyo. Watu wanauliza sasa huyu nani na yule nani? Anaambia huyu anayesema la ilaha illa Allah ndo Muhammad, anasema yeye ni mtume, na huyu nyuma yake ni ami yake Abu Lahab. Sasa ami yake yeye ndo anamjua zaidi huyu, kwa sababu ndo babake mdogo. Kwa sisi tutamwamini babake mdogo kwa sababu ndo anamlea, ndo familia moja. Sasa anapotoka mtu wa nyumbani akasema fulani ana wazimu, sisi tutamwamini kwa sababu tunajua wao ndo wanamjua zaidi kuliko sisi. Kumbe ana maslahi yake. Lakini mtume hakuvunjika moyo. Kabila lake la Quraish lilimpiga vita, mtume hakuvunjika moyo. Amefukuzwa kwao Maka alikozaliwa, mtume hakuvunjika moyo. Kenda kwengine amepokewa, kakutana na watu wasiokuwa ndugu zake wamemthamini, kakutana na umma mwingine umemfanya bora. Kila kitu hiki ni mifano, na viongozi wanatakiwa waige kutoka katika mifano hiyo. Na lolote linalotokea, usije ukaacha jambo kwa sababu yanayotokea. Na ulama wanasema ria sio kufanya kitu tu kwa ajili ya watu wakuone, hata kuacha kitu kwa hasira kwamba watu wamekuudhi pia nayo ni ria, kwani unafanya kwa ajili yao? Usiache kitu kwa sababu watu wamekusema sana, fulani bwana anatuibia, fulani bwana hafanyi haki, fulani ni dhalim. Wakati wewe unajitolea hulali, useme mimi ninahangaika, kisha mnaniambia mwizi, kisha mnaniambia dhalim, sina uwa basi. Usiache, kwa sababu tunakuhitaji. Ni wachache kama wewe. Na matatizo wanasema darbatu allati la taqtuluka fa innama tuqawwik, pigo lisilokuua linakufanya unakuwa strong zaidi. Hayo ni mawimbi tu, na jambo lolote lazima kuwe na mawimbi. Kwa nalisema hili kwa sababu najua taasisi zina matatizo, zinapata challenges kubwa sana, zinapata kero kubwa sana, na kazi kubwa sana wanayo mpaka wanafika katika lile walilolifikia. Kufanya jambo kama hili tu hapa tulipo si kazi ndogo, ni kazi kubwa ya kupigiwa mfano, na lazima kumepita juhudi kubwa na kero nyingi na bughdha nyingi na kejeli nyingi na kushushuana kama wanavyosema Wazanzibari na mambo mengineyo, lakini Mwenyezi Mungu ukimweka mbele utafaulu katika kila jambo. Mtume sala salam ametufundisha hivyo. Mtu akikupa lemao au ndimu, si ni kali sana ndimu, usimwambie mbona umenipa kitu chungu au kali sana. Chukua, kamua, tia sukari kidogo, alafu weka donge la barafu, alafu utaona itakapokuwa juisi nzuri sana. Maana yake hii ni kwamba hata ukitukanwa, pokea matusi, yanaweza akakubadilisha. Ile ni sawa sawa na lemau au ndimu ambayo wewe unatakiwa kuivuruga na kuinini ili upate kinywaji kizuri. Hivi ndio Muislamu anatakiwa au. Ibn Taymiyyah alikuwa akiwaambia siku zote alayhi rahmatullah kwamba mimi nimepata habari kwamba mtawala anasema mambo matatu, mambo matatu hanipendi mimi. Kwa hiyo anasema imma ataniua, kama sitouawa basi atanihamisha nchi hii, kama sio kunihamisha atanifunga jela. Mambo matatu hayo anataka kunifanyia. Naliletewa salamu, anaambiwa wewe moja katika haya utafanyiwa, utauawa au utapelekwa jela au utatupwa nchi nyingine huko. Ibn Taymiyyah alisemaje? Alisema akiniua ameniua shahidi. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Shahidi ana manzila makubwa sana. Akiniua maana amenionea dhulma, nimefanya nini mimi kwa sababu ya da'wa? Fa in qatalani faqad qatalani shahidan, akiniua mimi shahidi. Akinipeleka jela, jaala li alkhalwa, amenipeleka jela, amenipa chemba, amenipa utulivu wa kuanza kufanya revision, labda Qur'ani sasa inaanza kusahaulika katika kichwa changu, ameniondolea zogo la huku duniani, kule nitakuwa nimepata utulivu wa kufanya mambo yangu ya ibada, pia hiyo itakuwa amenisaidia. Au akinipeleka, walikuwa wanasema anampeleka Kubrus, Kubrus wanaita Cyprus, tutampeleka kule, kule wanakaa watu sio Waislamu wengi wao. Asema akinipeleka kule naenda kufanya dawa, kuwaita watu ambao si Waislamu katika Uislamu. Yani khiyarat zote tatu, lolote alinifanyia kwangu mimi ni kheri, hakuna hata shari. Akiniua ni kheri, akiniweka ndani ni kheri, akinipeleka huko ni kheri, kwangu ni kheri. Muislamu anatakiwa kila kitu akipokee hivi. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Basi tawasul, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wote alikuwa akijua kuamiliana nao, na sisi akataka kutufunza na kutufundisha. Isikilize hadithi, Mtume anasema la tudimu nadhara ila almajdhum, msimtizame sana mtu aliokuwa na maradhi ya mbalanga, yani ukoma, msimtizame sana. Nini maana yake? Kwa sababu yule Mungu amempa maradhi, amempa mtihani. Sasa kumtizama sana ni mtihani wa pili nao. Anaweza akashindwa hata kutoka kwake, kutembea, kuamiliana na watu, kwa sababu tu Mungu amempa maradhi. Kile kitendo cha kumtulizia jicho ukamtizama sana, kama ni ajabu kubwa kwa huyo mtu, ni adhabu kwake. Kwa hiyo Mtume anawafunza watu, la tudimu nadhara ilayhi almajdhum, msimtizame sana mtu huyu aliyepewa mtihani kama huo, kwa sababu kumtizama nako pia ni mtihani mwingine, pamoja na huo mtihani ambao Mungu amempa. Hii ni aina fulani ya kaifa yataamalu nnasu ba'dhuhum ba'dha. Chukulia kwamba ni kitu cha kawaida tu, kwani maradhi si kitu cha kawaida? Basi usije ukampa ile mbona natizamwa sana, kuna nini? Hapana, angalia hadithi hizi za Mtume zinazokuwa na mafunzo juu ya watu waishi vipi wao kwa wao. Kisha Abdullah ibn Mubarak, mmoja katika wanachuoni wa hadithi, anasema viongozi au Waislamu wanatakiwa wachukue kaida hii: unzur ila al-umuri bi ahamiyatiha ila an-nas wala tanzur ilaiha bi ahamiyatiha ilaik, yatizame mambo kwa umuhimu wa wanaoyaona watu, usiyatizame mambo kwa umuhimu unaoujua wewe. Hii ni aina fulani ya kutaamali na watu. Mfano wake, yaangalie mambo kwa jinsi watu wanavyoyaona muhimu, sio kwa jinsi unavyoyaona wewe muhimu. Kwa sababu kuna mambo mengine unaweza wewe usiyaone muhimu, lakini watu wakawa wanayaona muhimu. Sasa ungana nao wewe, baada ya kuyadadisi mambo yale, yaone muhimu na wewe. Mfano mtoto, sisi akina mama ni walezi, akina baba ni walezi. Anaweza kuja mtoto na buku kutoka madrasa au kutoka shule, anakuonyesha huku anafurahi, baba tizama tizama nini. Ukitizama akaekewa right pale na mwalimu kwamba amepata, basi ile tu imemtoa shule, amekuja mbio karibu agongwe na baskeli huko, nakuja tu kukuonyesha wewe. Usije ukamwambia wewe mama, wewe mtoto we, ina maana furaha yote ni kitu hiki tu. Ukija ukipata PhD we mtoto, si tutalala hapa nyumbani kweli? Mama, usiseme maneno hayo. Ile right aliyoipata mtoto anakuja kukuonyesha kwake ni kitu kikubwa sana. Anaweza siku ile asilale, usingizi asiupate kwa sababu amepata good. Sasa wewe unatakiwa uamiliane na mwanao juu ya kile alichokiona yeye muhimu, na wewe kione muhimu. Mbebe, mpigie takbir, onyesha furaha yako, mpe zawadi kwa kile alichokionyesha kwamba yeye amefurahi nacho. Hii ni aina, hii ni mifano ninasema ya kaifa nataamal ma'al akharin, vipi tunaweza tukaamiliana mpaka na watoto wetu, kwa sababu nyumba zetu zinahitaji haya. Kuna watu wengine wanaweza wakaona mbona mama yao fulani anapendwa sana na watoto wake, mbona mie watoto wangu hawanipendi kama anavyopendwa mama yule, mbona watoto wa fulani wanampenda sana baba yao, kwa nini mimi sipendwi Na watoto wangu kama wanavyopendwa wale. Yote haya yanatokea, lakini kumbe ni aina ya muamala kati ya wazazi na watoto wao, ni aina ya muamala kati ya watu na wenzake, ndiyo yanayopelekea mpaka mapenzi yale yakatokea pale nyumbani. Akija mtu akikwambia, bwana, mimi nakualikeni kesho kuna biriani kwangu, njoni. Mkifika mara utamwona anatoka na mtoto, anakuja na mwana, anakupeni. Msije kusema jamaa katualika biriani au kaja kutuonyesha watoto. Huyu hili jambo la mtoto kwake ni kubwa sana. Amepata mtoto, pengine amekaa miaka 10 hajapata mtoto. Kwa hiyo usije ukamwambia we bwana, mimi nina watoto 10 nyumbani, umepata kitoto kimoja hiki umezuzuka. Kwa wewe hujatizama umuhimu wa mambo wanavyoyaona watu, umeyatizama unavyoyaona wewe. Sasa hapo utashindwa kuwasiliana na watu, na utakuwa mzigo kwa watu, na utakuwa kama ukuta kwa watu, na hutoyachuma mapenzi ya watu, hutochuma kile kinachotakiwa, taayush fima baina nnas. Mtume aliiweza fani hii kwa sababu aliweza kujua nini anahitaji, nani anahitaji, kipi kinahitajika, wakati gani kinahitajika, lini apa, kila kitu. Mtume siasa ya kuishi aliisomea Rasulullah, akawa anaamiliana na watu vizuri. Siku nyingine alipita bedui akamwambia Mtume, atini ya Muhammad, nipe ewe Muhammad. Mtume akamwambia abshir, abshir, maana yake bishara njema. Abshir, kuwa na subra, utapata unachokihitaji. Bedui akakasirika, akamwambiaje Mtume? Laqad aktharta alayya bikalimati abshir ya Muhammad, siku zote mimi unaniambia abshir tu, nimeshachoka na neno hilo tena. Kama vile sisi tunavyoambiana, wewe kila siku unaniambia nisubiri tu bwana, subra ina mipaka, nimeshachoka bwana. Ndivyo alivyoambiwa Mtume. Abshir, anasema aktharta alayya ya Muhammad, kila siku abshir, zitaisha lini abshir hizo? Mtume hakununa, hakukusirika, akageuka kwa sahaba Bilal ibn Rabah na mwenzake akamwambia, laqad radda hadha kalimata albushra faqbilaha antuma, huyu kakirudisha kilma cha abshir, kilma cha bishara njema kakirudisha, hakukitaka, kikubalini nyie, chukueni nyie kilma hicho. Masahaba wakasema tunachukua ya Rasulullah. Mtume neno ambalo hakulikubali, neno zuri, mtu akasema nyinyi mna fursa nzuri, lichukueni nyinyi, maadamu hakulitaka huyu, lichukueni nyinyi. Wale kusema tumechukua ya Rasulullah. Hakukasirika na yule, lakini alilipeleka upande mwingine. Hii ni aina fulani ya kuamiliana na watu kuliko mfanya mtume afaulu. Kilma cha bushra unakirudisha, hongera, bishara, mema yanakuja, unakirudisha, hukitaki, unataka nini? Ndo wale watu wanaoambiwa assalamu alaikum wasema ah, mmezidi salamu nyingi, utafikiri tuko Maka na Madina. Wale wanataka nini? Tuwaambie nini? Assalamu alaikum maana amani juu yenu. Wao wanataka tuambie laana juu yenu. Haijatosha hii laana ambayo tunaishi ndani yake, tunaombeana kila siku, mambo ni kama hayo tunayoyaona. Yeye ingelikuwa hakuna salamu, na kwa nini tusipeane salamu? Na Uislamu wenyewe umebaki hiyo salamu tu kwa leo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kikubalini nyinyi kilma hicho, akakikubali. Hii inaonyesha Mtume alikuwa anatufundisha sisi tuamiliane vipi na watu. Na kuna kipindi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vinaitwa Ahzab au kwa jina lingine Khandaq, pale kulitokea mambo na yalionyesha upeo wa Mtume juu ya muamala wake na watu. Alimwambia mmoja katika masahaba, mnaweza mkatukhafifishia uzito wa kazi kwa kutupa baadhi ya mashairi. Abdullah ibn Rawaha aliwahi kughani mashairi katika vita vya Khandaq, ikatoka kasida moja nzuri, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina Faanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama in laqaina inil bughatu in baghaw alaina. Hii kasida ilitolewa pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunga kila mwisho wa ubaiti, laula anta mahtadaina, Mtume ihtadaina, wala tasaddaqna wala sallaina sallaina. Zote hizi ni kuonyesha na mimi niko pamoja nanyi. Akaja bwana mmoja pale akasilimu pale pale, jina lake linatisha, alikuwa anaitwa Juail. Juail ni jina baya. Kuna wadudu wale wanaochezea uchafu, ajallakumullah, wakatengeza kama ball. Yule mdudu yule anaitwa Juail, anachezea najis. Basi huyu mtu kaja kusilimu, jina lake Juail. Mtume hakukubali, akambadilisha jina akamwita Amr. Pale pale mmoja katika masahaba akamtungia mashairi akamwambia, sammahu ba'da Juailin Amra wa kana lilbaisi yawman dhahra. Hii ikawa nyimbo pale inaimbwa, ni mashairi. Sammahu ba'da Juailin Amra. Hii Mtume akaunga katika mwisho wa baiti, Amra wa kana lilbaisi yawman dhahra. Mtume dhahra. Nini anachofanya Mtume? Mimi niko pamoja na nyinyi. Anataka wale watu wahisi kwamba yeye ni sehemu katika mujtamaa, ni sehemu katika kazi, ni sehemu katika ile jamii iliyokuwa pale. Sio kwamba nyinyi mko upande ule na mimi niko upande wa pili, tuko pamoja, tuko pamoja. Hii ni aina ya muwasala baina ya watu kwa watu, ni muwasala kati ya watu na watu, ni fani ya vipi tuamiliane na watu ili tuwe kitu kimoja. Kama huo hautoshi, mfano huo, Bwana Mtume alikuwa akiamiliana na mtu ambaye watu walikuwa wanamdharau, mwanamke, kupandisha cheo chake. Mtume akaonyesha fanu taamuli maa nisa. Mkewe Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha. Mnajua nyote kina mama kwamba Bibi Aisha alikuwa ni mdogo sana mbele ya Mtume kiumri. Sababu Bwana Mtume alifariki Bibi Aisha na miaka 19, hajafika hata miaka 20. Kwa hiyo bado mdogo sana. Na daima wanaume wana tabia ya kudharau dharau wanawake, mpaka leo tabia hizo zipo. Na wanawake kama wanafanya mambo makubwa kama haya yaliyofanywa hapa, nasikia yanafanywa na akina mama, wanaume hawawezi kufanya vitu kama hivyo, lakini wanawake wamefanya. Wanawake ni watu wakubwa sana. Isingekuwa wao, ingekuwa tabu kubwa sana wanaume katika hii dunia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama nisau shaqaiqur rijal wara kulli rajulin azim imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa mtukufu, awe vipi huyo mtu mnavyomjua, basi nyuma yake yuko mwanamke. Amefika pale kwa uwezo wa Allah taban, lakini kwa juhudi ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaingia nyumbani kwake, Bibi Aisha anamwambia Rasulullah, nikutolee hadithi. Mtume hakusema Aisha, hayo mambo ya hadithi hayo, mimi ndo mtoaji wa hadithi, mimi si ndo mtume. Usikii watu wasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wote wanapokea kutoka kwake. Sasa tena mimi ndo unitolee hadithi, na wewe una hadithi gani utakaonitolea mimi Aisha wewe? Mtume hakusema hivyo, akakaa akamwambia nipe hadithi. Akamwambia hadithi yangu ni ya wanawake walikusanyika wakasema wataje tabia za waume zao na wasifiche hata mmoja. Mtume akatabasamu. Ina maana kila pahala ambapo pakuhitaji kutabasamu Mtume anatabasamu. Mahala pa huzuni katika hadithi hiyo Mtume alikuwa akihuzunika. Mahala pa infial kana yanfail. Mahala pa kukomenti alikuwa na komenti Rasulullah, anahakikisha kwamba huyu apate kujua kuna coordination kati yangu na kati yake. Mimi siko katika uwanja na yeye yuko katika uwanja mwingine. Kwa sababu watu wengine wanaweza wanaambiwa hadithi, yeye huku amekamata kitabu chake. Ukimuuliza amesema nini, hawezi kufahamu, hawezi kusikia. Ameconcentrate Rasulullah, anasikiliza hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha. Angalia gap kati ya umri wao wawili hawa, lakini Mtume yastami'u ilaiha bikulli insaf, Bibi Aisha akaanza kuzitoa hadithi zile, akasema wanawake walikusanyika katika mahala fulani, wakasema, mmoja akasema zauji la ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu, mimi jamani, mume wangu ni mbovu wa sura, ni mbovu wa tabia, na nikizungumza akisikia atanitwanga talaka, na nikinyamaza mi nitabakia kama muallaq, sina mume, sijulikani niko wapi. Muallaq maanake ni kitu kinachoning'inia mbinguni, hakipo na ardhini kinatafutwa. Ndo mwanamke mimi, maanake sijulikani kama nina mume wala mjane. Hizi ndo tabia zake, na tabia kama hizo wapo baadhi ya wanaume sisi tuliokuwa tunazo. Mke humtaki wala hutaki rehema ya Mungu imshukie, humtaki wewe wala hutaki mtu mwingine akamuoe. Basi mmoja akasema hayo, zauji la ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu. Mtume anacheka, anasikia tabia za wanaume na hali halisi ya mazingira. Na Aisha radhiyallahu ta'ala anaendelea, anamuuliza yeye, madha qalat thania, wa pili kasemaje? Anasema wa pili kasema, zauji idha dakhala fahid, mume wangu mimi akiingia nyumbani anakuwa kama fahad. Fahad ni jamii ya wanyama wa chui, anakuwa mpole mnyama huyu, anapenda sana kulala. Sasa kamfananisha mumewe kama chui, manake akiingia nyumbani ni mpole, kisha analala sana, kisha ni mkarimu sana. Idha dakhala fahid wa idha kharaja asid, na akitoka na kuwa kama simba, yani shujaa. Simba ni shujaa, huko nakuwa shujaa, mkali huko kwa haki yake na dhulma, na kuwa mkali huko kwa watu, shujaa kwa watu, sio mkali humu ndani ya nyumba. Humu ndani ya nyumba anakuwa chui, akitoka anabadilika simba. Idha kharaja asid wala yasalu amma ahid, na huniachia pesa wala haulizi change imebaki, akirudi ananiachia, ananiambia keep change. Wanaume wao wazuri aina hiyo, yani huyu ni mkarimu, haulizi iko wapi, mi nimeacha 1000 hapa, ina maana ndio umetumia yote. Haulizi, anajua mke wangu anaweza kuwa na mambo mengine yake madogo madogo, anaweza akafanya, basi hamuulizi kitu. Sio wale wanaume wenye kuuliza mpaka mkia wa samaki ule, mbona sijaona huyu samaki alikuwa hana mkia huyu? Au anahesabu vipande vya nyama vilivyokatwa, nyama yenyewe robo, anakwenda mpaka jikoni, ngoja kwanza kabla hujakoroga nitizame, anasema 1 2 3, kikipungua kimoja unaweza twangwa talaka. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akustirini kina mama na wanaume aina hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awastiri mabinti zetu na wanaume mabakhili kama hao. Wala yasalu amma ahida, aulizi alichoacha. Watatu akasema, Mtume kila akiambiwa hizo habari, pahala pa kucheka anacheka, pahala pa kununa ananuna, yanfailu wa yataathar, na anasikiliza, hasemi. Mwanamume mzima ndo nimekaa hapa napewa hadithi na mwanamke tu. Watu wengine hufikiria vituko. Tizama, dume zima limekaa linamsikiliza mwanamume, mwanamke anazungumza. Sasa mwanamke si mtu, mwanamke ni mtu mkubwa. Na ndio maana mshairi akasema, al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiban a'raqi. Mwanamke ni sawasawa na shule, ukimwandaa umeandaa taifa zima. Mwanamke akiwa educated wanakuwa wengi kama yeye, lakini mwanamke akiwa mbaya, akiwa sio kama shule, kwa sababu kama takunu almadrasa yakunu talaba, alivyo skuli au madrasa ndivyo watakavyokuwa wanafunzi. Bibi Aisha akasema, qalat thalitha, watatu akasema, ya Rasulallah, zauji, mume wangu mimi, idha akala laffa, akila habakishi kitu katika sahani. Yani huyu ni mtu anayekula sana, kathirul akl. Wa idha shariba ishtaf, Na akinywa vile vile anahakikisha mpaka ukoko anamaliza nyumbani, hata mgeni akija hakuna kitu. Wa idha tajaa altaffa, na akilala lile bedsheet la kujifunika anajifunika yeye peke yake, hata wakati wa baridi haniachii, analala yeye tu, anajijali nafsi yake. Wala yuliju alkaf liya'lama albath, na hata akiniona nimenuna nimekasirika haniulizi, nitanuna mwenyewe kama wiki wiki mpaka nitanunuka, haulizi kitu. La yasal. Rasulullah akacheka, anafurahi juu ya kusimuliwa hadithi hii, anapata kujua mazingira ya waume namna yalivyo. Kisha faqalat arrabi'a, mwingine wa nne akasema zauji ghayayau ahmaq, mimi jamani, mume wangu mpumbavu. Kisha ghabi, ni mtu pite. Kisha kullu da'in lahu da, maradhi yote anayo yeye, maradhi yote, kullu da lahu da, ni yake. Idha kallamtahu sabbak, ukimwongelesha, ukiongea naye anakutukana. Wa idha mazahtahu shajjak, na ukimfanyia mzaha na maskhara atakupiga mpaka akutoe alama. Shajjak maanake atakupasua hasa. Maskhara hawataki. Mwingine anaingia nyumbani, mwanamume anavutwa shavu na mkewe, anatupa ngumi kama ringi ya boxing. Naam Sheikh, yanatokea. Lakini nawaambia wenzangu tulikuwa hapa, mkeo akikuvuta shavu, we mvute pua, kwa sababu mnacheza pamoja. Na Mtume akifanya hivyo, kana yumazihu ashabahu, na Mtume akiwaambia khairukum khairukum li ahlihi fa ana khairukum li ahli, mtu bora ni yule mzuri kwa ahli zake na mimi mzuri kwa ahli zangu. Hayo alikuwa anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahli zake, anafanyia na mzaha na ahli zake na watu wake na hata na masahaba wengine. Alipofika Madina, inasemekana watu waliugua ugua maradhi maradhi kwa sababu ile kutamani watu miji ya kwao Maka, wameondoka muda mrefu kule. Akina Bilal waliumwa homa sana, akina Suhaib Rumi, akina Saidina Ali. Sahaba mmoja alikuja, jicho lake moja likawa linauma sana mpaka limevimba, haoni. Sasa akawa anakuja kwa Mtume huku anakula tende. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, atakulu tamr, unakula tende wewe wakati macho yanauma? Sasa mtu akiumwa na macho hali tende. Sasa yule sahaba akajua Mtume ananifanyia maskhara. Atakulu tamra wa bika ramad, una ugonjwa wa ramad, unaumwa na macho, unakula tende? Yule sahaba akamwambia, usijali ya Rasulullah, nakula tende kwa upande huu wa jicho ambalo haliumi. Na yeye akamwambia, hii tende sili upande wa jicho linalouma, nakula upande wa jicho ambalo haliumi. Anatia furaha katika nyoyo za wenzake Rasulullah, za ndugu zake, wafuasi wake, anataamali nao pamoja. Basi zauji idha, anasema ghayayao tabaqao kullu da'in lahu da idha haddathtahu sabbak wa idha mazahtahu shajjak au jamaa kullan lak, au yote atakukusanyia, hataki maskhara, hataki hadithi, hataki mazungumzo. Ametoka kazini, naam, akija bado anakuja na malaptop yake, akifika tu kwenye bedroom anafungua tena, anaanza tena kibarua. Hakuna time ya kwamba tunaongea sasa na mke wangu, la. Mtume anasema fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake, na mke wako na mume wako na watoto wako na babako na mamako na wazazi wako na Mola wako, kila mmoja ana haki yake. Hakikisha kila mmoja anapata haki yake. Ndio Muislamu anapokuwa hivyo, systematic, munadham, amejipanga. Yu'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Mwingine akasema watano, akasema zauji Abu Zarra. Kwa hakika huyu ni wa mwisho, lakini sitaki kuwaongelea wote 11. Akasema zauji Abu Zarr, mimi mume wangu anaitwa Abu Zarr.
Na mimi naitwa Ummu Zar. Ma Abu Zar, kuna nini katika nyumba ya Abu Zar? Man huwa Abu Zar, ni nani huyo Abu Zar? Mwanamke anasemaje? Anasa bihuliyi udhunayya, mkaniona nimepambika wanawake wenzangu, nimejaa marembo, ni kazi yake mume wangu Abu Zar. Wa malaa shahmi adudayya, mkaniona nimewanda nimenenepa, ni kwa sababu ya chakula anachonilisha, ni bidii na ikramu aliyonifanyia. Malaa shahmi adudayya, kisha sema wabajahani fabajahat nafsi, nikikaa nyumbani maneno yake ni mazuri, kila ninachokifanya ananisifia, ananihongera, ananipongeza kila nikifanyacho. Bajahani fabajahat nafsi, mpaka nafsi yangu imeburudika, burudani, maneno mazuri. Maana waume wengine maneno mazuri hawana, hela hawana, hawana shukrani, hawana intizam, hawana kitu chochote. Inakuwa pale nyumbani ni sawasawa na siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi, kila mtu anakimbia mwenzake, anaona utulivu uko nje ya nyumba badala ya utulivu kupatikana ndani ya nyumba. Na anasema wa man shaqiya fi baitihi falan yus'idahu ahadun, na mtu atakayekuwa muovu nyumbani kwake hatakuwa mwema pahala popote pengine. Wa man sa'ida fi baitihi falan yushqiyahu ahadun, na atakayekuwa mzuri nyumbani kwake basi ulimwengu mzima ukitaka kumfanya mbaya hatakuwa mbaya asla. As-saidu man sa'ida fi baitihi washaqiyu man shaqiya fi baitihi, mzuri ni yule anayepata uzuri nyumbani kwake. Raha ni ile unayoipata nyumbani, mapenzi ni yale yanayopatikana nyumbani, sio huko huko vichochoroni vichochoroni. Kwa hiyo hakikisha unalifanya suala la nyumbani pale, muwasala wake unakuwa mzuri. Kama ni baya, unatafuta njia na channel ya kulitengeza, kama alivyotuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasemaje Abu Zar'i? Malaa shahmi adudayya bajahani fabajahat nafsi indahu atakallamu fala uqabbah. Kwake Abu Zar'i huwa naongea kwa uhuru, wala sigombwi, hanitukani, hanikaripii, nanipa freedom of expression, nazungumza yale nilokuwa nayo, na mimi natoa rai yangu, na mimi nasema kilichokuwa ndani ya moyo wangu kwa uhuru. Maana kuna baadhi ya kina mama waambia watoto wao, huyo baba yenu zungumzeni naye wenyewe, maana namjua mimi. Hawezi kumfesi akamwambia tatizo lilokuwepo, au mtafuteni ami yenu. Anatafutwa mtu mwingine upewe habari wewe, maanake unaogopewa sana pale, umekuwa kama hazinun nar. Hapana, Rasulullah hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akashuka kwenye mimbar. Kinachomshusha nini? Wajukuu zake amewaona wameingia msikitini, anashuka anasema siwezi kuvumilia, anambeba. Mtume mara nyingine anahafifisha sala kwa sababu huko katika safu za akina mama amesikia mtoto analia. Mtume anajua pengine anatakaziwa huyo, kwa hiyo kwa ajili hiyo afanye haraka katika sala ile ili mtoto apate kunyonya kwa mamake. Yote alikuwa anayafanya Mtume kwa sababu anajua kuamiliana na watu, anajua nifanye nini kwa ajili ya watu. Basi anasema Abu Zar'i huyu, indahu atakallamu fala uqabbah wa anamu, na mimi nalala kwake, fa atasabbah, mpaka kuna kucha, siulizwi kama umekosha sahani wala glasi, kwa sababu ya wingi wa wafanyakazi walionizunguka wananifanyia. Huyu alikuwa anasema mimi nastarehe sana mwenzenu, kwa sababu naachiwa uhuru wa kuzungumza, uhuru, nalala vizuri, nastarehe hata atasabah wa ashrabu fa atafattah, nakunywa ninachokitaka, kila aina ya vinywaji vya halali vipo. Starehe kubwa hiyo. Basi akazungumza Abu Zari, Ummu Zari huyu kuhusu mumewe, mpaka alifika pale akasema, kuna wakati mume wangu Abu Zari akatoka katika matembezi yake akampata mwanamke mwingine mrembo, ana watoto wawili, alikuwa akiwanyonyesha, akamsikitikia, akamhurumia, akampenda mwanamke yule, baadaye akamuoa. Mimi akaja akaniacha.
Fatallaqani, akaja akaniacha. Mtume akasikitika, oh, mapenzi yote haya na sifa zote nilizomimina, baadaye mwanamke alikuja kuachwa. Anasema lakini nikaolewa na mume mwingine. Huyo mume mwingine alikuwa ghani, tajiri kuliko Abu Zar'i, akinilisha mimi na familia yangu. Lakini wallahi pamoja na utajiri wake na yote alikuwa akinifanyia, hayakufanana hata angalau kijiko wakati wa Abu Zar'i alivyokuwa akiishi na mimi. Mali sio kila kitu mara nyingine katika maisha. Kama maneno mazuri hakuna, hakuna utu, basi usifikiri kwamba mali ndani ya nyumba zinaweza zikaleta furaha. Imani inatakiwa ilete furaha. Hivi vitu vingine ni shay'un thanawi, vinakuja baadaye baadaye, kujazia jazia tu. Lakini akhlaq ni kitu kikubwa sana kwa wanandoa. Akhlaq ni kitu kikubwa sana katika taamul na tawasul, communication. Akaniacha, lakini siku zote nilikuwa ninakaa na yakumbuka maisha yangu na Abu Zar'i, pamoja na kwamba nimeolewa kwengine. Mpaka Mtume SAW salam ilipomalizika hadithi hii, sasa conclusion, Mtume akacomment. Sikilizeni comment ya Mtume Muhammad. Akamwambia Aisha, unajua katika wanaume wote hao waliotajwa hapo wanaokuwa kama simba wakitoka, chui wakiingia, wakila hawabakishi kitu, wengine hata mzaha hawataki, katika hao wote mimi ni kama huyo Abu Zar'i. Mtume anasema mimi ni kama huyo Abu Zar'i alikuwa anampamba mkewe, anampenda mkewe, anamlisha vizuri vizuri, anamwachia, anampa uhuru. Tofauti yangu kati yangu mimi na Abu Zar'i kwamba yeye alimwacha mkewe, mimi sikuachi Aisha. Kilma kizuri kama hiki, kila mwanamke anatamani kumsikia mumewe anasema mimi sitokuacha. Kila mwanamke anatamani, na ndio maana Mtume akalisema neno hili kwamba hayo mazuri yalokuwepo hayo ndo mimi na wewe, lakini tofauti yetu mimi na hao, mimi na huyo alimwacha mkewe, mimi siwezi kukuacha. Basi hii ni aina fulani ya muamala na tawafuq au tawasul fima bainana. Likikosekana jambo hili, maisha yanakuwa tabu sana, na mtu anatakiwa awe na infialat, abadilike wakati wa kuathirika uathirike, wakati wa kubadilika ubadilike. Unapoambiwa usikie, kama unachekeshwa na mwenzako ucheke, kama unafurahishwa ufurahi, kama unasemeshwa usemeseke, kama kila kitu unafanyiwa uwe, usiwe mtu jamid la tataharak, umekaa tu wewe hubadiliki. Wanyama wanabadilika. Siku moja anasema yuko bwana mmoja alikwenda kumzuru sahibi yake. Kufika njiani mlangoni akampata mtu amefungwa. Yule aliyefungwa akamwambia yule mgeni, najua unaingia kwa bosi wangu, kumbe alikuwa mtumwa, bwana wake yuko ndani. Fashfa'li inda, niombee anifungue. Fa inna sayyidi rajulun karimun, bwana wangu ni mtu mkarimu, atakubali ukimsemeza. Yule bwana akaingia ndani akapewa chakula, akasema la, siwezi kula mpaka umfungue huyu mtu uliomfunga hapo nje. Amefungwa, mbele yake kuna ngamia wamekufa mbele yake. Yule bwana akamwambia, huyu simfungui mimi, kanifukarisha huyu, ni mtumwa wangu, lakini kanifanya maskini baina lailatin wa duhaha. Kwa nini? Anasema unaona ngamia waliokufa hapo, ana aishu ala dhuhuri hadhihi aljimal, mimi naishi katika migongo yao, maanake ninapata riziki kwa migongo ya ngamia hao. Sasa huyu mtumwa huyu amejaliwa kuwa na sauti nzuri, sauti yake nzuri hiyo aliwatwisha ngamia mizigo, alafu wakati anawapeleka akawa anawaimbia. Safari ya kwenda siku tatu, ngamia walikwenda siku moja kwa sauti yake nzuri. Walipofika ngamia kutua mizigo yao na kufa hapo hapo. Sauti yake huyu, safari ya kwenda siku tatu waliikata kwa siku moja tu, kwa utamu wa sauti ya huyo mtumwa. Kwa hiyo nimemfunga hapa wapate adabu.
Akaona sauti yake nzuri imemchongea. Sasa yule bwana akamwambia, mimi nakuomba umfungue, msamehe. Akamrai mpaka yule bwana akamsamehe, akamfungua. Sasa kulikuwa na ngamia mmoja amebaki, akamwambia basi kwa heshima yako na huyu ngamia alobaki nakupa wewe. Sasa huyu bwana akawa ana wasiwasi, anataka kujua kwani huyu sauti yake ikoje hasa mpaka imeua. Akampanda yule ngamia na akamwambia, na huyu mtumwa achukua wewe pia. Akamwambia twende. Sasa akamwambia, hebu huyu ngamia naona kachoka choka sana, hebu muimbie kidogo apate kuchangamka. Yule bwana akaanza kumuimbia, ngamia akachomoka, akakata kamba, na yule alokuwa juu akadondoka kiuso uso, kaanguka, hakuonekana tena ngamia. Kwa furaha ya sauti yake ile, akaamini kweli huyu sauti yake hatari. Ninachotaka kusema ni kwamba wanyama wanaathirika, wewe huathiriki, kwani wewe ni ukuta? Wanyama wanaathirika kwa sauti au wanaathirika kwa mambo fulani. Binadamu wewe ulioambiwa walaqad karramna bani adam, lazima ujue fani ya kuamiliana na watu, fanu taamuli maa nnas. Mama zangu watukufu, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu ataturuzuku yaliyo ya kheri ya mema katika jihadi na harakati zetu za kuitetea dini yetu na kuifanyia kazi. Hakikisheni kwamba kazi mnayoifanya mnaifanya kwa ikhlasi, na Mungu atakulipeni mema na makubwa kuliko ambayo kwamba mnatarajia. Na Muislamu yoyote anatakiwa aache athari katika ulimwengu huu wa risala ya Bwana Mtume, na hiyo mnayoibeba ndio risala yenyewe. Wanasema ulamau ilmi alijtimai, idha lam tuzid shay'an ala alhayati kunta anta zaid, ikiwa hukuzidisha kitu katika maisha utakuwa umezidi wewe. Yani kama hukufanya kitu basi wewe huna maana ya kuishi katika hii dunia. Lazima na wewe uache athari, ufanye kitu. Kitu chenyewe ni kama hivi vitu ambavyo vinaacha athari kubwa itakuja kufaa kesho. Siku gani? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku hiyo ambayo hakutokufaa mali wala watoto, amali zako ndo zitakazokufaa. As'alullaha li wa lakum al-afiya, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Hakika ule utamu wa maneno tuliokuwa tukiyapata hapa, tungependelea azungumze mpaka baada ya isha, lakini maalasaf shadid leo wengi wetu ni siku yetu ya somo, kwa hivyo itabidi inshallah tukomee hapa, na inshallah kama tulivyoeleza, Jumapili tena saa 3 tutakuwa naye shekhe katika ukumbi huu. Mwenyezi Mungu ampe taufik, ampe siha, ampe na uwezo wa kuwa na sisi siku hiyo ya Jumapili, na aweze kuendeleza dawa hii hapa na huko aliko Zanzibar na ulimwengu mzima inshallah kwa jumla. Na sisi hatuna la kumlipa kwa kuja kwake hapa na kutueleza haya mazito min al-Qur'an wa Sunna, isipokuwa ni kumwambia jazakallahu khair. Kabla hatujamwaga, kama unavyojua Sheikh, tabia za kina mama ni kwamba ni watu wakarimu sana. Kwa hivyo wamekutunukia zawadi ndogo ili iwe ukumbusho wa muhadhara huu wa siku ya leo, na vile vile nimeomba nikwambie kwamba kuanzia leo wamekupa ufunguo Muadh. Siku yote inshallah utakapokuwa mjini Mombasa, basi wakaribishwa rasmi kuja hapa wakati wote bila kualikwa na bila kuja kufuatiliwa inshallah. Kwa hivyo nitamwomba mudiri wa madrasa Muadh Sheikh Murtada amkabidhi Sheikh zawadi ndogo ya ukumbusho inshallah.
Asanteni sana.
Na itakuwa pia ni upungufu wa fadhila ikiwa sikuwashukuru nyinyi mama zangu na wakwe zangu kwa kuacha kazi zenu mbalimbali kuja kusikiza muhadhara huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajazi kila la kheri. Kwa hivyo kwa utaratibu wetu inshallah mtatupa ruhusa kwanza tuondoke na shekhe, na baadaye na nyinyi mtakuwa na ruhusa ya kuondoka. Kwa haya machache, ahsantum, tukutane Jumapili. Ahsantum wa jazakumullah.